Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, siku ya Alhamisi tarehe ni 6 mwezi ni wa kwanza mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako ili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba unyama tu muvila usajili wa Fili Verisi atumia saa 19 tu, Makambo Nkane nao waliamsha. Hiyo ni Dar es Salaam Yanga Africa baada ya kutoka siku ya jana kipaumbele kwa goli 2. Huko nako ajibu Chilunda mambo freshi, ajibu na Chilunda mambo freshi. Bila kusahau Mapinduzi Kafu leo Alhamisi ni Azam Football Club vs Namungo, ambayo game itapigwa saa 2:15 usiku. Hiyo ni Mapinduzi Kafu. Huko napo Simba wanasemaje? Simba hatari ya shusha Nigeria, apandishwa boti Fasta Sako Bwalia watupia. Okay, naam, huko ni Simba Sports Club. Naam, hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Tuachane na gazeti, twende gazeti la Mwananchi. Magazeti ya The Hard News tunaanza kufungua na gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa katika habari picha linaanza kutujuza kwamba Ndugai njia panda. Ndugai njia panda, mjadala wa sakata la mikopo walala upande wake, wachambuzi wasomi wamtaka ajipime na kujiuzuru, wasema mazingira ya utendaji akiongoza muhimili unaosimamia serikali yatakuwa magumu. Okay, hiyo ndio habari kuu katika gazeti lako la Mwananchi, inasema kwamba Ndugai njia panda. Hapa nasema ajali ya boti ilivyoua watu 10 huko Pemba. Hiyo ni ajali ya boti ilivyoua watu 10 huko Pemba. Okay, naam. Gazeti lako la Mwananchi tukiachana nalo mezani na kuletea gazeti la Nipashe. Nipashe nalo linatupasha vipi? Nipashe kurasa zake za mbele nasema kwamba mauaji ya tikisa. Mauaji ya tikisa, taarifa hiyo utaipata zaidi katika kurasa wa 2 na wa 10 kwamba ilitokea wapi. Katika yaliyomo yamo utaweza kupata taarifa ya LATRA yaingilia kero usafiri mikoa kaskazini kwenda Dar es Salaam. Okay, kunapo utapata na taarifa hii inasema kama miaka 5 jela kuua shemeji bila kukusudia. Okay, miaka 5 jela kumuua shemeji bila kukusudia. Huko nako watu 32 wafariki matukio ya moto. Okay, gazeti lako la Nipashe na tupasha hizo taarifa. Huko inasema kwamba Mwinyi afunda mabalozi sera, diplomasia na uchumi. Mwinyi afunda mabalozi sera, diplomasia na uchumi. Huko nako presha kiholo vya panda vigogo kusudio rais kufanya mabadiliko. Okay, taarifa pia utaipata katika kurasa wa 3. Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa natujuza kwamba Simba Sports Club ya tikisa Zanzibar, Sako Bwaria waongoza mauaji. Okay, naam, hiyo ni Simba Sports Club ya tikisa huko Zanzibar. Huko nako wanachama Yanga kujiandikisha kisasa. Okay, wanachama Yanga kujiandikisha kisasa. Mezani na kuletea gazeti lako la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza nalo kwa kutujuza kwamba mikoa 17 yapokea vifaa kujikinga na uviko 19. Imo mikoa 5 ya Zanzibar na mikia 12 ya bara. Okay, ni vya kwenda kwa kuwasaidia wahudumu wa afya walio mstari wa mbele. Zimo katoni 6,000 za barakoa, maski na vitaka mikono lita 6,000 vyenye gharama ya milioni 57. Mikoa 17 yapokea vifaa vya kujikinga na uviko 19. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema vijiji 44 Tabora kupata maji. Vijiji 44 huko Tabora kupata maji. Nao watu 32 wafariki kwenye matukio ajali ya moto.
Okay, watu 32 wafariki kwenye matukio ajali ya moto. Naam. Jamvi la habari tukuligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Simba yaanza vyema Mapinduzi yashinda 2-0. Katika habari picha hapo tukiona mastreka wakiweza kushangilia hayo magoli. Ibenge naye aiogopa Simba Sports Club kwa Mkapa kombe la shirikisho. Okay, Mtibwa Sugar nao ya kataa na msheri wao. Okay, Mkwasa naye abwaga Manyanga Ruvu Shooting. Ilikuwaje? Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20. Mezani kuta gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa tujuza kwamba Dr. Mwinyi ataka mabalozi kuipa kipaumbele diplomasia ya uchumi. Okay, huko nako Samia akonga nyoyo. Yule Rais Samia ametoa mwanga wa nini anachokitaka kifanyike katika kuiendeleza nchi, hasa pale anaposema kuwa wafanyakazi wanaofanya vyote katika kuwatumikia wananchi na sio lengo la uchaguzi wa mwaka 2025. Huyo ni Profesa Mwandosya. Vile vile Rais Samia amerejesha imani ya Watanzania kuhusiana na umuhimu wa kukopa na faida zake, hasa alipobainisha kuwa wanaomkosoa wana shauku ya urais 2025. Katibu mkuu wa chama cha DP Abdul Muria. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili kiundani zaidi. Okay, hapa nasema kwamba uhamisho soko Kisutu kizungumkuti. Huo ni uhamisho wa soko huko Kisutu ni mzungumkuti. Nao TANESCO yatangaza bei mpya ya kuunganisha umeme, waliolipia shilingi 27,000 kutoguswa. Okay, taarifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tujuza kwamba Simba kicheko Mapinduzi. Okay, nao Yanga Princess Simba za tambiana. Yanga Princess na Simba za tambiana. Okay, naam. Mezani kuta gazeti la Majira. Majira gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa vinatujuza kwamba siku za uspika wa Ndugai zahesabika. Baadhi ya wabunge watangaza kuwasilisha hoja ya kutokuwa na imani naye, wengine washauri ajiuzuru. Askofu Bagonza naye afunguka. Afunguka nini? Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huko nako askofu ataka viongozi wachunge matamshi yao. Okay, huko nako mume adaiwa kuua mkewe kisha kujiua. Ni wapi na imekuwaje? Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 3. Mume adaiwa kuua mkewe kisha kujiua na yeye. Gazeti la Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tujuza kwamba Waziri Bashungwa alilia Mtemi Singu. Okay, hiyo ni Bashungwa amlilia Mtemi Singu. Yanga nao ya nasa mwingine ni yupi? Ukizama ndani gazeti lako hili la Uhuru upande wa michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Huko nako na kuleta gazeti la Uhuru ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa mnajuza kwamba Dr. Mwinyi awapa mbinu mabalozi. Okay, yule Dr. Mwinyi awapa mbinu mabalozi. 2020 idadi ya walimu watakaopokelewa vyuo waraibu watakaopokelewa vyuo vya ufundi stadi VETA. Okay, huko nako kamishna dawa za kulevya afunguka, aanika mafanikio rukuki waliopata mwaka jana, aliongeza kliniki 4 za utoaji dawa kwa waharibu Dar es Salaam na kufikia 15. Pia asema atakayejihusisha na dawa za kulevya ametangaza vita atabaki salama. Mamlaka imejipanga usiku na mchana. Okay, huyo ni kamishna. Okay, tukimwona hapo katika habari picha. Gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande wa mchezo na burudani, hapa tujuza kwamba Sanko, huo ni msimamo wa Simba Queens inaongoza ligi ya wanawake ikiwa na alama 9. Katika msimamo wa Simba Queens inaongoza ligi ya wanawake ikiwa na alama 9. Huko nako Sako Bwaria waing'arisha Simba Sports Club Mapinduzi Cup. Okay, huko nako Simba Queens nao Yanga za tambiana. Okay, Dar es Salaam Yanga African yaja kivingine. Kivipi? Ukizama ndani mwa kiundani zaidi utapata taarifa kiundani zaidi. Na hayo ndo magazeti nakuletea siku ya leo, siku kabisa hii, tarehe ni 6 mwezi ni wa kwanza mwaka ni 2022, ikiwa ni siku ya Alhamisi. Basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe uweze kuwa kwanza kabisa kupata vichwa vya habari vya nje na ndani mwa Tanzania asubuhi na mapema mubashara.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.